بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. رد إلينا أرواحنا وأذن لنا في ذكره. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ما زال الحديث مستمرا ونحن نتحدث عن الأصل الأول ومعنى الركن الخامس الإيمان باليوم الآخر. Na katika kuizungumzia al-imanu bil yawm al-akhir tumeishia kwamba ahlu sunnati wal jamaa katika wale wanaoamini ni kuhusiana na sirat, njia ambayo katika sifa zake ina makali kushinda upanga, ni nyembamba kushinda unywele, na njia hiyo mansubun ala matni jahannam, ipo juu ya shimo la moto wa jahannam. Yatajawazuhu al-abrar, wema ndio watakaopewa taufiki ya kuvuka salama salmini. Wayazillu anhu al-fujjar, lakini waovu watateleza na kuangukia kwenye jahannam. Sheikh anaendelea kusema miongoni mwa itikadi za ahli sunnati wal jamaa, wa anna aljannata wan nara makhluqatan. Ahli sunna wal jamaa wanaamini kwamba pepo na moto ni viumbe maujudatani al'an, na pepo na moto vipo hivi sasa, viliumbwa zamani na vipo. Na itikadi hii ndiyo itikadi sahihi, tofauti na itikadi ya wale ambao wanasema pepo na moto hivi sasa havipo. Kwa nini havipo? Havina faida kuwepo. Vinakuwepo ili iweje? Aingie nani? Wakati pepo na moto watakaoingia ni Banu Adam, na wataingia yaumul qiyamati baada alhisab, na yaumul qiyama bado haijafika. Sasa moto wa nini sasa hivi na pepo ya nini? Hamna hivyo vitu, vitaumbwa baadaye. Yako baadhi ya makundi yanaitakidi hivyo kama vile Mu'tazila, na wao wanasema hata ile pepo aliyoingia Adam sio pepo G, ile ilikuwa imetengenezwa tu kwa muda, kwa sababu asli watu wakiingia peponi huwa hawatoki. Sasa Adam kaingia alafu akatoka, kwa hiyo ile sio pepo ambayo tutaingia, ile haihusiani. Lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kuwa pepo na moto vipo na vimeumbwa, na pepo aliyoingia Adam ndiyo ile ile. Adam alitoka kwa sababu yeye aliingia peponi kama vile makazi ya matendo, hakuingia peponi ikiwa ni makazi ya malipo. Tunaelewana? Wale ambao hawatotoka ni wale ambao wataingia peponi kama vile makazi ya malipo yao. Adam aliingia peponi wakati ule ikiwa ni makazi ya matendo, ndio maana akaweza kutoka. La tafnayani abada wala tabidan. Ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba moto na pepo havitomalizika wala havitoangamia na kwisha, bali vitaendelea kuwepo daima dawama. Waljanna, na pepo ni nini? Hiya daru thawabi wan naimi daim, ni makazi ya thawabu ambazo waja watalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na neema zenye kudumu. Allati a'addaha Allah ta'ala lilmuslimina walmu'minina almuwahhidin almuttaqin, makazi ambayo Allah ameandaa kwa ajili ya Waislamu waumini wampwekeshao Allah wacha Mungu, wasalihin alabrar, na kwa ajili ya waja wema wachaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannaru, na moto, hiya darul iqabi, ni nyumba ya adhabu, makazi ya adhabu, allati a'addaha Allah ta'ala lilmudhnibin, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa makazi hayo kwa ajili ya watenda madhambi. Walkafirina, na makafiri vile vile, min almushrikina walyahud wan nasara, katika washirikina mayahudi na manasara, walmunafiqin, na wanafiki vile vile wataingia huko, walmulhidin, na wale wanaopinga uwepo wa Allah, walwathaniyin, na wapagani, Walusati alashrar, na wale waovu wenye kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, wote hawa watasukumiwa katika jahannam. Wayuminuna, lakini vile vile ahlu sunnati wal jamaa wanaamini bianna ummata Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba umma wa Mtume Muhammad aula al-umami au ula al-umami muhasabatan yawm al-qiyama, ndio umma wa kwanza utakaofanyiwa hisabu siku ya Kiyama, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwamba sisi ni wa mwisho kweli kuja duniani, lakini ni wa kwanza yawm al-qiyama, al-maqdiyu bainahum qabla al-khalaiq, wa kwanza yawm al-qiyama tutakaofanyiwa hisabu kabla ya wengine wote. Pamoja na kuwa ni wa mwisho hapa, lakini yawm al-qiyama sisi ndio mastaa. Kwa hiyo Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba ummati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndio umma wa kwanza utakaofanyiwa hisabu yawm al-qiyama. Wa ula al-umami fi dukhuli al-janna, lakini vile vile ndio umma wa kwanza kuingia peponi, au wengine watakuja baada yetu. Allah tujalie kuwa ni katika wakazi wa peponi. Na wa kwanza kuingia, wa kwanza ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa kwanza katika mitume ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na wa kwanza katika umma ni ummati Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hum thulutha ahli aljanna, na Ahlus Sunna wal Jamaa wanaamini kwamba watu wa peponi, yani ummati Muhammad katika watu wa peponi ni theluthi mbili za watu wa peponi. Yani theluthi mbili ni ummati Muhammad, alafu moja kukamilisha watu wa peponi ndiyo inatawanywa kwa umma na jamii nyingine zilizotangulia, watu wa Hud, wa Salih, Shuaib, Ilyasa, Ilyas, Yunus, wote hao na mitume wote waliotajwa na wale ambao hawajatajwa, watu wao watakuwa ni theluthi tu katika wakazi wa peponi, na ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tutakuwa ni theluthi mbili. Yani kama mfano watu watakaoingia peponi, mfano ili tupate picha ya theluthi mbili ni 900, mfano 900, ina maana sisi ummati Muhammad tunachukua kiasi gani hapo? 600, theluthi mbili. Hiyo 300 ndio inagawanywa kwa wengine. Ni idadi ya kubainisha hesabu, sio kwamba idadi hiyo ndio watakaoingia peponi. Hiyo ni idadi ndogo mno. Wa hum thulutha ahli aljanna, ummati Muhammad ni theluthi mbili za watu wa peponi. Wayadkhulu aljannata minhum 70,000 bighairi hisab, zaidi ya hapo kuna watu 70,000 katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam wataingia peponi pasi na hisabu. Yani mubashara, hawahitaji mizani wala nini, hawa wanaingia pasi na kuhisabiwa. Katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati amekaa na masahaba akawaeleza kwamba miongoni mwenu kuna watu 70,000 wataingia peponi pasi na hisabu wala adhabu. Masahaba wakawa wanajadili baada ya Bwana Mtume kuwaacha kidogo kwamba ni watu gani hao, labda ni wale ambao waliozaliwa katika Uislamu, labda kadha, labda kadha, labda kadha. Bwana Mtume kisha akarudi, bado mjadala huu unaendelea, akawatajia sifa za hawa watu 70,000 ambao wataingia peponi pasi na hisabu wala adhabu. Katika sifa alizozitaja ni wale ambao hawatumii ponyo, zunguo lisilokuwa la kisheria, la yastarqun, hawahitaji ponyo lisilokuwa la kisheria, wala yaktawun, wala hawajitibu kwa kutumia moto, wa ala rabbihim yatawakkalun, lakini vile vile katika sifa zao wanamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam takriban akataja sifa nne. Katika sifa zao vile vile la yatatayarun, hawaamini nuks. Baada ya kutaja hizo sifa, sahaba mmoja anaitwa Ukasha akamwambia, ya Rasulullah, na mimi niombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala niwemo katika hao watu 70,000. Mtume akamwambia, na wewe umo. Akasimama mwingine, na mimi ya Rasulullah. Bwana Mtume akamwambia, sabaka kabiha Ukasha tayari ameshakuwahi na amefunga mlango, wewe pambana na hali yako. Kwa hiyo wayadkhulu aljannata minhum 70,000 bighairi hisab, wataingia peponi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam watu 70,000 pasi na hisabu. Na hawa 70,000 sio kwamba ni katika masahaba tu, bali wale ambao watakuwa na sifa hizo na wao wanaingia. Wayuminuna biadami khuludi al-usati al-muwahhidina fi an-nar, na ahlu sunna wal jamaa wanaamini kwamba wale waliokuwa wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa waumini hao hawatokaa motoni milele. Yani mtu ana chembe za tauhid lakini alikuwa anafanya maasi, huyu hata akiingizwa motoni hatokaa milele. Hii ndio itikadi ahli sunnati wal jamaa, madamu ana tauhid. Bal yu'adhabuna biqadri dhunubihim, bali hao wakiingia motoni wataadhibiwa kwa kadri ya madhambi yao. Thumma yakunu masiruhum min aljanna, kisha baada ya hapo watahamishwa motoni wapelekwe peponi. Wahum alladhina dakhalu an-nara bima'asin irtakabuha ghayra al-ishraki billahi ta'ala, na hawa tunawazungumzia ni wale ambao wameingia motoni kwa maasi walioyafanya, maasi ambayo ndani yake hakuna ushirikina. Kwa nini? Lianna almushrikina khaliduna fi an-nar la yakhrujuna minha abada, kwa sababu washirikina watabaki katika moto milele, hawatotoka. Wal billah, tunamwomba Allah tulinde na ushirikina na moto vile vile. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehi dhambi ya ushirikina. Pale ambapo mtu atakufa bado ni mshirikina, dhambi hiyo hakuna namna ya kusamehewa, atabaki katika moto milele. Lakini wale ambao ni waumini na wamefanya madhambi hapa duniani tofauti na ushirikina, hata akiwa ni madhambi makubwa lakini si yenye kuwatoa kwenye dini, hawa Allah subhanahu wa ta'ala hata akiwaadhibu hawatobaki katika moto milele, bali iko siku watakuja kutolewa, kisha wataingizwa katika nahrul haya, katika mto wa uhai, wataogeshwa mle, watatakata kabisa, watakuwa safi, ndio wataruhusiwa waingie peponi. Na ndani ya pepo watakuwa na jina lao wanaitwa jahannamiyun, yani ambao wameanza maisha katika jahannam kabla ya kuja kwenye janna. Huu ndo msamiati utakaokuwa unatumika kwao. Na itafika wakati motoni atatolewa kila ambaye alikuwa na chembe ya tauhid. Akhriju fi nnari kulla man qala la ilaha illa Allah mubtaghiyan bidhalika wajha Allah, mtoweni katika moto. Itakuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, mtoweni katika moto kila aliyesema la ilaha illa Allah, ili hali anahitajia radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ina maana mpaka aliingia motoni alikuwa kidogo na matatizo matatizo, lakini sio ushirikina. Kwa hiyo ameshatakata, anatolewa sasa, analetwa katika pepo. Wakati huo rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Katika tafsiri za aya hii inahusishwa na hum nasaba, kwamba itafika wakati makafiri watatamani na wao wangekuwa Waislamu, kwa sababu mwanzo wataanza kuwaenjoy wale Waislamu waliomo mle, kwamba nyinyi mlikuwa mnajifanya mnaswali swali, mbona uko hapa sasa? Si ulikuwa unatutisha sisi tutaingia motoni, mbona wewe uko humu? Sasa itafika wakati hawa wote watatolewa, wenye chembe chembe za imani ya tauhid watatolewa, watabaki wale makafiri wenyewe pure, ndio watatamani lau kanu muslimin, lau wangelikuwa Waislamu katika hii dunia, angalau na wao wapate hiyo ofa. Na baada ya hapo mlango wa mawasiliano utafungwa baina ya watu wa motoni na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala khsa'u fiha wala tukallimun, bakini humo katika moto mkiwa madhalili, wala msizungumze na mimi kuanzia leo. Haya yanatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na mawasiliano kuanzia siku hiyo yatakatika. Wayuminun, lakini vile vile ahlus sunnati wal jamaa wanaamini bihaudhi nabiyina sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi arasati alqiyama, wanaamini kwamba kuna bwawa la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lililopo katika viwanja vya hisabu yaum alqiyama. Bwana Mtume amepewa zawadi ya bwawa, inna a'tainaka alkauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa alabtar, hakika sisi tumekupa kheri nyingi. Na miongoni mwa tafsiri za neno alkauthar wanasema ni mto huu uko peponi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huu mto ndio maji yake yanatiririka yanakuja kwenye hiyo haudh. Kwa hiyo ni bwawa la maji hili alilopewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na mnajua umuhimu wa maji yaum alqiyama. Ardhi itakuwa ya shaba, jua litakuwa liko karibu na vichwa vya wanadamu kadri ya maili moja. Nafikiri tulishalizungumza hili. Watu watatiririkwa na majasho kwenye kiu, ndo usiulize. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa na haudh, atakuwa na bwawa la maji, maji matamu. Wa huwa awwalu ma yattajihu ilayhi alkhalqu ba'da alba'th, na hili bwawa ndio sehemu ya kwanza ambayo watu wataelekea baada ya kufufuliwa, hata kabla ya hisabu. Watu watakuwa na kiu. Mauhu ashaddu bayadan min al-labani, maji ya bwawa hili ni meupe mno kushinda maziwa. Masha Allah. Wa ahla min al-asali, na ni matamu kushinda asali. Warihuhu atyabu min al-misk, na harufu yake ni nzuri kushinda harufu ya misk. Wa aniyatuhu adada nujumi samaa, na vyombo vya kunywia kwenye hayo maji ni kwa idadi ya nyota za mbinguni. Vyombo hivi hamna kusubiriana, lakini kuna watu watanyishwa mubashara na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wengine watajisefu wengine wenyewe, lakini wengine watahudumiwa mubashara na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuluhu, urefu wa hili bwawa, masiratu shahrin, ni mwendo wa mwezi mzima. Urefu wa hilo bwawa ni mwendo wa mwezi mzima. Hiki ni kipande kizuri mashallah. Wa arduhu, na upana wake, masiratu shahrin, vile vile ni mwendo wa mwezi mzima, ni bwawa kubwa mno. Man shariba minhu, atakayejaliwa kunywa katika maji ya bwawa hilo, la yadhma'u abada, hatosibiwa na kiu milele, hamna tena kiu. Na taban watakaokunywa ni watu wa peponi, eh? Watu wema ndio watakaojaliwa kunywa katika hili bwawa, na wakishakunywa kiu tena basi. Haina maana kwamba ndani ya pepo hawanywi, lakini ndani ya pepo mtu hanywi kwa kiu wala hali kwa njaa. Sawa sawa, anakunywa kwa starehe, anakula kwa burudani. Hapa duniani inawezekana unakunywa maji kwa sababu una kiu, na kiu si kitu kizuri, lakini peponi hivi vitu vya ajabu ajabu hamna. Kweli utakunywa maji, lakini hunywi kwa sababu ya kiu, unakunywa kwa sababu ya starehe. Alaysa kadhalika? Na utakula chakula si kwa sababu ya njaa, kwa sababu vile vile ya starehe. Man shariba minhu, atakayekunywa katika bwawa hilo ambalo almaarufu alhaudhu, la yadhma'u abada, hatosibiwa milele na kiu. Wayudhadu anil haudhi aqwamun min ummatihi sallallahu alayhi wa sallam, lakini kuna watu watazuiwa wasifike kwenye hiyo haudh katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kuna watu watazuiwa. Hawa watu walifanya nini? Ghayyaru wa badalu, walibadilisha dini na waligeuza mambo mengi katika dini. Kama warada fi sahihi, kama ilivyopokewa kwenye hadithi sahihi, qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sala na salamu zimfikie amesema, haudhi, bwawa langu, masiratu shahrin, ni mwendo wa mwezi mzima ndio ulimalize. Mauhu, maji yake, abyadu min al-laban, ni meupe kushinda maziwa. Warihuhu, lakini harufu yake, atyabu min almisk, ni nzuri kuliko harufu ya misk. Wakizanuhu kanujumi samaa, na majagi au vikombe vya kunywia ni kwa idadi ya nyota za mbinguni. Kwa idadi ya nyota, ina maana sisi hatujui nyota ziko ngapi, na hata ukizihesabu huwezi. Kwa hiyo Amefananisha kwa ule wingi, sio kwa ile idadi tahdidan. Yani kama ambavyo nyota ni nyingi hamwezi kuzihesabu, hata majagi na vikombe vya kunywea maji katika hili bwawa ni vingi vile vile. Man shariba minhu, atakayekunywa katika bwawa hilo, fala yadhma'u abada, hatosibiwa tena na kiu. Allah tujalie na sisi tunywe katika hii haud. Waqala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bwana mtume amesema, inni faratukum ala alhaud, mimi ndiye nitakayewatangulia kwenye hilo bwawa, mtanikuta huko eh? Ana faratukum, alfarat ni yule ambaye anawatangulia watu kwenye jambo. Ndio maana hata mtoto mdogo anapokufa, katika dua tunazoomba, Allahumma ij'alhu faratan liwalidayhi, ewe Allah mjalie huyu mtoto kuwa ndio mtangulizi wa wazazi wake peponi. Ina huyu akishatangulia, ina maana itakuwa ni sababu ya wazazi wake pia kuingia peponi. Kwa Rasulullah anasema ana faratukum ala alhawd, mimi ndiyo nitakayewatangulia kwenye haudh. Man marra alayya sharib, atakayepita katika hiyo haudh atakunywa. Wa man shariba lam yadhma abada, na yule atakayekunywa kiu kwake marufuku tena baada ya hapo. Kisha akasema la yaridanna alayya aqwamun a'rifuhum wa ya'rifunani, watakuja katika hii haudh, watakuja kwenye hili bwawa watu ambao nawatambua na wao wananitambua, na wajua na wao wananijua. Thumma yuhalu baini wa bainahum, kisha patawekwa kizuizi baina yangu mimi na wao. Wa fi riwaya, na katika mapokezi mengine mwendelezo, fa aqul, mimi nitasema innahum ummati, hawa jamani ni ummati wangu, waacheni wanywe. Fayuqal, patasemwa kunijibu, innaka la tadri ma ahdathu ba'dak, wewe hujui hawa walizua nini baada yako. Maana yake ni kwamba hawa kuna vitu walivifanya baada ya wewe kuondoka, huna haki ama hawana haki ya kunywa katika hiyo haudh. Faqul, baada ya kupewa hayo maelezo nitasema suhqan suhqa, ay bu'dan bu'da, wakae mbali, wapotee hapa. Suhqan suhqa liman ghayyara ba'di, akae mbali yule ambaye alibadilisha dini baada ya mimi kuondoka. Hadithi hii Mashia wanaitumia kama dalili kwamba masahaba walikufuru baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakabaki wachache unawahesabu kwa vidole vya mkono mmoja. Kwa kuwa Mtume anasema watu hawa nawajua na wao wananijua, lakini mwisho anaambiwa wamebadilisha katika dini. Lakini hii tafsiri si tafsiri sahihi. Wanachuoni wameelekeza maana ya hadithi hii, na miongoni mwa maana walizozieleza kwamba hawa ambao Mtume anasema nawajua na wao wananijua, lakini anaambiwa wamebadilisha katika dini, ni wale wanafiki ambao Mtume alikuwa bado hajaelezewa kwamba hawa ni wanafiki, na walikuwa wanajuana, wanaonana, na wao wanadhihirisha kuwa ni Waislamu. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa anawatambua wanafiki wote. Wa min ahli almadinati maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum, la ta'lamuhum, huwa tambui, nahnu na'lamuhum, sisi tunawajua. Kwa hiyo kulikuwa na wanafiki anawajua, akaacha listi ya majina yao kwa Hudhaifa, lakini wengine alikuwa hawajui na anawadhania kuwa ni waumini. Inakuja kumbainikia wakati wa kunywa katika hii alhawd. Kwa hiyo waliokusudiwa hapa si kina Abu Bakar, si kina Umar, si kina Uthman, bali ni kundi jengine. Na hata tukisema ni masahaba, ni wale wachache ambao walirtadi na wanajulikana hata kwa Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba wako baadhi ya wachache ambao walirtadi, na hawa chembe chembe zao ni chembe za unafiki, lakini baada ya Mtume kufariki wakadhihirisha hilo kamili. Nafikiri mnakumbuka kwamba wapo watu waliokataa kutoa zaka, Abu Bakar akawapiga vita, lakini wapo wengine waliortadi kabisa, Abu Bakar akawasimamishia upanga vile vile. Kwa hiyo kama tutatafsiri kuwa ni masahaba hawaingii kina Abu Bakar na kina Umar, bali ni lile kundi ambalo lilikwenda kinyume na lilishughulikiwa na Abu Bakar akisaidiana na wenzake kina Umar radhiallahu ta'ala anhum. Leo biidhnillahi ta'ala tukomee hapa.
Katika kuizungumzia al-haud. Kesho insha Allah taala tutakwenda kwenye kipengele chingine katika kubainisha itikadi ya ahlus sunnati wal jamaa. Hadha billahi tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khaira.